Drama.
Familia ya mwanafunzi wa chuo cha Riat Rose Apondi mwenye umri wa miaka 21 inalilia haki kufuatia mauaji ya kikatili ya mpendwa wao. Kulingana na Dorina Achieng ambaye ni dadake marehemu, alisema kwamba masaibu ya dadake yalianza tarehe 5 mwezi huu wa Aprili wakati majaribio ya mara kwa mara ya kumpata Apondi kwa simu yaliposhindikana, jambo ambalo lilizua wasiwasi. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi baada ya kupokea ujumbe ama jumbe nzito na za huzuni zikionyesha kuwa dadake alivamiwa na kuachwa katika hali mbaya na kuilazimu familia hiyo kuanzisha msako mkali katika maeneo tofauti jijini Kisumu, na siku kadhaa baadaye mwili wake ambao uliokuwa ukioza ukagunduliwa katika msitu wa Riat. Mshukiwa mkuu aliyetambulika kama mpenzi wake wa zamani amekamatwa na anazuiliwa na polisi, na huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka wakati msako wa washukiwa wengine ukiendelea.
Naona missed call kwa simu from WhatsApp. Then I was sitting with my son. Then he tells me, "Mom, hapo ndiye anakupigia." Nikamwambia leta simu nifanye nini? Nimpigie. Ku call back, the number was not going through online. Ni kama ikatoka. Kuamka kushika simu na kutana na meseji yake ya kwanza ikiniambia, "D, kuna watu wawili wamenifanyia hivi, wamenirape, wameniacha kwa bush. Kuja unitoe, siwezi hata inua kichwa."
Dadangu alikuwa mpole sana, na kwa hili jambo ilitokea, sielewi ni kwa nini ilifanyika hivyo, sababu dadangu alikuwa mpole sana, hata kuongea kwake ni vigumu sana. So mi ningependa tu serikali kama wanatusikiza ama watufanyie haki.
Apondi alikuwa anapenda watoto wao sana. Alikuwa anapenda watoto wao plus the nieces. So she was a very polite girl.
Mabunge 47 ya magatuzi yameapa